Mimi naitwa Mchungaji Nikwisa William Mwakamele. Ninafanya kazi hapa Kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini, na ninafanya kwenye idara ya watoto yatima, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, nikiwa katibu wa idara. Na tumeanza huduma hii kikanisa mwaka 2007 ndio tulipoanza idara hii. Na katika kusaidia tumesaidia watoto wengi. Sasa hivi ni watoto 1000 na kama 200. Tunawasomesha watoto chuo cha ufundi hapa Rungwe, Kyela na Ileje, na hata eneo la Mission Songea pia tunasomesha watoto. Na tunasomesha watoto shule za sekondari, shule za sekondari za serikali na shule za sekondari za kulipia pale Rutengano. Na tunasomesha watoto vyuo mbalimbali wanapokuwa wamemaliza shule za sekondari. Kama napenda kutokuendelea form 5 na 6, tunawapeleka vyuo mbalimbali, kwa mfano chuo cha nursing, vyuo vya ualimu, na pia wale ambao wamefanikiwa kufaulu form 5 na 6 tunawapeleka mpaka chuo kikuu. Serikali inasaidia kupata mkopo, lakini sisi tunasaidia ile fedha inayotakiwa kumlipia mtoto anapoanza chuo kikuu na fedha za usafiri. Tunawasaidia pia watoto kuwapa vifaa vya shule mbalimbali. Kwa hiyo tunalipa kama mzazi vile anavyowajibika kwa mtoto wake, na Kanisa la Moravian linafanya hivyo ili mtoto aweze kujifunza na kuweza kujitegemea. Lengo letu ni kumfanya mtoto ajitegemee. Ndio lengo la idara, kwamba mtoto apate elimu. Baada ya kupata elimu aweze kuwa na kazi ya kuweza kujitegemea itakayompa ajira au ajiajiri. Kwa hiyo ndio lengo la idara, lengo la Kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Ninamshukuru Mungu sana kwa kazi hii kubwa aliyoifanya kwenye kanisa hili la Moravian jimbo la Kusini. Lakini kuna watu, ndugu zetu, marafiki zetu waliofanya hii kazi kubwa sana mpaka kufikisha watoto 1200. Hawa ni ZZG, hawa ni HmH, hawa ni Mission21. Hawa watu wamefanya kazi kubwa sana sana, na Mungu awabariki. Mpaka sasa wamekuwa pamoja na sisi, hawajatuacha. Mission21 wanafanya kazi kubwa, tena kwa upendo mkubwa. Wamejali hawa watoto. Bila ZZG, HmH, Mission21 tusingeweza kuwasaidia hawa watoto mpaka kufika chuo kikuu. Hawa watoto wangekuwa ni watoto wa mitaani, hawa watoto wangekuwa wanabugia madawa ya kulevya, hawa watoto wangekuwa na maisha duni ya kiumaskini. Lakini kupitia ndugu zetu hawa, watoto wamesoma, watoto wanafanya kazi, wengine walimu, wengine madaktari, wengine wanatoa ushauri mbalimbali, wengine wana manesi.
Wanafanya kazi mafundi, wanajenga nyumba vizuri, wanaendesha magari mpaka halmashauri serikalini, ni madereva wazuri, wamewachukua kwa kazi nzuri waliofanya rafiki zetu hawa. Kwa kweli mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awaongezee maisha marefu, Mungu awape afya njema, Mungu awasaidie katika kazi zao, wasichoke kutusaidia, maana ni watoto 100 sasa hivi tulionao kwenye idara hii. Karibu robo wanaenda chuo kikuu, bado wanahitaji misaada, na wengine wanaenda form 5, form 6, na wengine form 1, form 4, bado wanaendelea, wanahitaji msaada, na wengine wanaenda vyuo vya ufundi. 100 hawa. Tunazidi kuwaomba ndugu zetu wasichoke kutusaidia, waendelee kuwasaidia watoto hawa. Kazi yao sio bure, wanawasaidia hawa watoto wanaweza kujitegemea, kusimama kwa miguu yao, na ndio lengo